Mo Dewji leo ameweza kuzungumza katika ukurasa wake wa Instagram kwa maana kuandika posti inahusiana na mambo ya kujenga uwanja. Ni jambo zuri sana na nafikiri ni jambo ambalo linaweza kufikisha mbali mpira huu wa Tanzania, kwa sababu kitendo kile na yeye kasema dhahiri kwamba ataweka bilioni 2. Hizo bilioni 2 zitasaidia katika ujenzi wa uwanja, japo kwa uwanja bado hela nyingi zinatakiwa, lakini ukubwa wa Simba na wadau waliopo Simba itaweza kuifikisha mbali timu ya Simba katika kutengeneza uwanja wao. Wanao sasa hivi uwanja wa mazoezi kule Bunju, na sasa wanahitaji kutengeneza uwanja wao wenyewe, lakini hii imetokana baada ya ile sakata la Babla kuweza kuondoshwa uwanjani na kuweza kurudishwa nyumbani. Sasa nafikiri wamechukua fursa hiyo na wadau kuweza kuzungumza mambo hayo. Kwa hiyo ni jambo zuri na wadau wataweza kuifanikisha. Mimi nikwambie tu kwamba mpaka mwezi wa 6 mwakani Simba itaweza ikawa na uwanja wao, ama tutaona tafsira nyingine, kwa sababu tayari Mwijaku mhamasishaji wa timu hiyo naye amesema kwamba amechangia shilingi milioni 5, atazitoa kwa awamu mbili, lakini yeye mwenyewe Doni kwa maana ya Mo Dewji atatoa bilioni 2. Na ukiangalia kwa uwanja ambao unahitajiwa kiasi gani, basi unaweza kuona kwamba kwa ukubwa wa Simba na wadau waliopo Simba inaweza ikapata uwanja. Kwa hiyo ni jambo zuri na la kuungwa mkono kwa viongozi wote wa klabu ya Simba, lakini tuweze kusema kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaanza, wengine wanakuja nyuma. Hiyo ndio tunaweza kusema. Kwa hiyo kongole kwa Mo Dewji, na hivi ndivyo sisi tunavyohitaji wa michezo, sio kwamba wakati mwingine kususa susa tu kwamba kafungwa unaambiwa kwamba sijui nini anaanza kususa. Haya sasa ndio maendeleo, na tunahitaji Simba ifike huko, ifike iwe na kiwanja chake, iwe na sehemu nzuri kabisa ya kufanyia mazoezi pale Bunju, lakini pia mapato yanapatikana kupitia uwanja. Kwa hiyo nikwambie tu mtazamaji wa Chamber Talkshow, sisi wana Chamber, Given Lume, Amini Nyaungo, tunakupongeza Mo Dewji pamoja na uongozi mzima wa Simba kwa kitendo hiki, na naamini itafika sehemu nzuri na tutaona maendeleo ya Simba yakiwa sehemu nyingine kabisa. Hongera sana Simba.